OG anakukumbusha kwamba Wakabet All About Now ni betting company kubwa sana kutoka nchini Tanzania. Sasa hivi unaweza ukaingiza mchele mwingi mpaka milioni 69 kwa shilingi 500 tu. Sasa jinsi ambavyo unatakiwa kufanya sasa hivi, unatakiwa ujisajili kwenye simu yako ya mkononi ambayo unaitumia now. Ingia kwenye Google pale, wakati unafanya usajili sasa hivi kuna key code, na ukishaandika jina lako halisi, kama kuna AKA unaandika namba zako za siri pale na nini. So kuna sehemu ambayo utaandika key code ambayo ni EATV, yani East Africa Television. So utapata bonge moja ya bonus, you know man, ambayo itakuwa ni kama 100% vya kile ambacho utakuwa unakitandika kwenye mkeka ambao utakuwa unaofanya kupitia Wakabet. So do it now, ingia kwenye simu yako mkononi, download application ya Wakabet na uicheze, tandika mkeka for now kupitia Wakapot, milioni 69 kwa shilingi 500 tu ya Kitanzania. Yo, usifanye kama sehemu ya ajira, ifanye kama sehemu ya starehe na kupima bahati na uwezo ulioko nao. That's Wakabet though. Yo man, ni time ya big stories kutoka eNewz na story kubwa ambayo ni exclusive kutoka kwetu na musu mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu ni mwigizaji pamoja na mwanamitindo mkubwa sana ambaye sasa hivi ameturn kuwa msanii wa Bongo Flava. Anasema kwamba hapendi kuhojiwa na kuzungumzia maisha yake, you know man, lakini inambidi tu kwa sababu ndo kazi yake, atafanyaje tena? Hii imekuja baada ya baadhi ya mashabiki kumdiss. So ukitazama interview nyingi za Hamisa Mobetto utamuona yuko na simu yake anajisnap na nini. Sasa watu wanadiss, anasema kwamba ana concentrate sana kwenye simu yake kuliko kwenye maswali ambayo anaulizwa na watangazaji. Sasa amezungumza kuhusiana na hiyo issue, kwa nini inatokea? That's Hamisa Mobetto kwenye eNewz.
Ngaje?
Kwanza kabisa mi sipendi interviews kabisa, that's a fact. I don't like interviews kwa sababu sionagi umuhimu kwa nini najielezea kuhusu maisha yangu kwa watu ambao hawapo katika maisha yangu.
Kwa nini unafanya interview?
And then secondly, inabidi nifanye interviews kwa sababu ni kazi yangu, inanibidi. You understand? Katika simu yangu 99% nazopigiwa simu ni waandishi wa habari. And mimi napenda maisha yangu yawe private. So I don't like my business out there. So when it inavyokuwa kule, kwa hiyo mimi most of the time nikifanya interviews, kwanza kabisa I'm uncomfortable. Huwaga siko comfortable kabisa. And then mimi ni mtu ambaye natembea peke yangu, sinaga makundi. Kama umeniona hapa niko peke yangu, sinaga makundi ya watu. So nimefika studio sina mtu wa kuingia Insta live. So alafu watu wa mashabiki Instagram wanakuambia kwamba tunaomba uingie Insta live ili tuone interview. So I was like struggling kwa sababu pia my phone was battery low and then I had to charge it. There was no place for me to put my phone. So yeah.
Okay, watu wanaichukulia kama dharau sasa, alafu wengine wanaona kama unawezaje kuhandle vitu viwili, kusikiliza interview then unaangalia simu. Inawezekana unajibu tu ili umalize interview utoke.
Some of us are naturally smart. Yes, sisi wengine tumezaliwa smart and we can multitask. Kwa hiyo the problem, mimi naweza nikachat nikakusikiliza na nikafanya kitu kingine. Watu wengi hawana hilo. Kwa hiyo it's not my fault, you understand? It's that I can just multitask. Kama mtu mwingine hawezi kumultitask, that's your issue. And then hakuna kitu cha dharau kwenye interview. It's interview. It's not a wedding, it's not church, sio kanisani pale ama sio msikitini kwamba kushika simu iwe na niliu hivyo. Kwa hiyo yeah, I think people should just stop worry about things that they are not supposed to worry about.
Ukiachana na mchongo wa mwanadada Hamisa Mobetto kuzungumzia issue ambazo mashabiki wamekuwa wakizipinga, you know man, kuonekana yuko busy na simu kuliko interview. Amezungumzia pia issue ya beef ambalo lilikuwa lina skuta hivi kati ya yeye pamoja na Foby, yani kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu tofauti tofauti, baada ya Foby kusema kwamba do man, mchongo wa Madam Hero ndo umemfanya kuwa famous, na japokuwa alishawahi kumnyima collab before. Sasa basi mwanadada Hamisa Mobetto anasema kwamba huenda kuandikiwa ngoma na Foby, yani ile mistari ambayo aliandika kwenye Madam Hero ilifanya kuwa ni issue fulani hivi ambayo for now then yeye ni star kupitia Bongo Flava, yani ilikuwa ni kama daraja hivi, yani Foby ilikuwa kama daraja leo kuelekea kwenye mafanikio ya muziki, si ndivyo? Eh? Anachomsii Foby ni kwamba aache wivu bwana, yeye ni mwanaume sana, lalamika lalamika ovyo, so fanye kazi safu, michongo mingine iendelee. Hamisa Mobetto kwenye eNewz.
Mimi nilikuwa sijawahi kufanya interviews. Unajua Foby alifanya interviews nyingi, alafu mimi nilimwangalia tu.
Kuhusu wewe.
Unajua mtu mwingine, I don't know, unajua katika maisha huwezi kuelewa mtu kwa nini anafanya kitu, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo mwenyewe anakuwa na sababu. But nilivyofanya interview yangu ya kwanza, alikuja akanifuata na akaniomba msamaha. Nikasema it's alright. Ilivyofika siku mbili tatu akanitumia nyimbo yake, I think alimshirikisha sijui Barnaba or something. Kwa hiyo kama mimi ni mwanamke, pia ni mama, alafu pia nina kifua, alafu pia najijua. Kwa hiyo siwezi nikakurupuka tu from nowhere. And then Foby hatakiwi kukasirika eti kisa na mkasa labda aliandika nyimbo ya kwanza and then labda mtu akatoka, you understand? Katika maisha Always Mungu atataka kumfikisha mtu kutumia mtu fulani ama kitu fulani. So you should be happy if somebody akifanikiwa, not hating, especially kama mwanaume. Me, I believe mwanaume kamili kabisa, mwanaume anajitosheleza, hawezi kwenda kuboboja boboja kila siku. You understand? Especially unamuongelea mwanamke. Like watu sasa hivi wanaanza kusema huyu anataka kiki au. So I'm like, I don't know. I don't know, kwa sababu huwezi kuniambia wiki hii hichi unaomba ni kusupport kazi zako na kusupport, and then mwisho wa siku unafanya kitu kingine. Alafu at the end of the day alikasirika, anasema kwa sababu nilikataa kolabo na yeye. Alafu nilivyosikia interview yake, sababu ya yeye kuomba kolabo ni alisema kwamba alitaka apate views YouTube, which is very crazy, you understand? Kwa sababu kwa nini unataka kushirikisha na mtu kwa sababu tu unataka views wako wapande? Alafu sikukataa, nilikuwa tu nimesafiri, nikamwambia nikirudi I'll check the song out, then we can do something. Kwa hiyo yeye ku overreact kwake hakunihusu mimi.
Unahisi kwamba anakuonea wivu labda kwa kuwa tayari una move on na mziki na maisha yanaendelea?
Siwezi kuelewa kusema kweli. Siwezi.
Neno lako la mwisho kama Hamisa, let's say hutaki tena kusikia hizi story za Foby, unatamani kumwambia ni kitu gani kama?
Foby, fanya kazi bro wangu, fanya kazi. Maisha ni rahisi sana ukiyafanya yawe marahisi. Usipende kwa sababu umepata kitu cha kuongelewa basi ndio ukazanie nacho. Haya maisha huwezi kujua siku gani utamhitaji mtu wapi ama utakutana naye wapi wala utasaidiwa vipi.
Oh baby boo, nipe zaidi, nifanyie wa moto kwenye baridi, nipandishe juu tena ikibidi, wakalale watoto tukajigiji. Kama penzi mvinyo basi mi nishalewa tilalila.